Kwa jina mimi naitwa Conrad Tilia, ndio mmiliki wa hili shamba, na hili shamba lina ukubwa wa ekari 330. Hili shamba limejumuisha watu watatu. Nipo mimi Conrad Tilia ambaye namiliki ekari 150. Yupo Eugenia Simon ambaye ni mke wangu anamiliki ekari 150, na yupo mdogo wake na mke wangu ambaye ni shemeji yangu ambaye ni Eva Simon ambaye anamiliki ekari 30. Kwa ujumla hili shamba lipo kama la kifamilia kwa ekari 330. Hili shamba tulipata mhamasisho kutoka Manispaa ya Lindi walivyotangaza kwamba watu wanatakiwa kupata mashamba kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha korosho. Kwa kweli sisi binafsi tulihamasika sana. Ni watu ambao tulikuwa tuna historia ya kutafuta mashamba sehemu ambayo tunaweza tukapata. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimedhamiria vile vile kutafuta mashamba kwa ajili ya kulima kwa sababu nilikuwa na hamu sana na upande wa kilimo. Na hasa basi tulivyopata taarifa hizi za Manispaa ya Lindi kwamba kuna mashamba ambayo wanagawa kwa wawekezaji wale ambao wako willing katika kupata mashamba, basi mimi mwenyewe nikawa nimeridhia. Kwa ujumla gharama za kupata shamba zinajulikana kwa sababu Manispaa ya Lindi ilitangaza ekari moja shilingi 50,000. Kwa hiyo unaweza ukatambua kwamba katika ekari 330 ni shilingi ngapi. Tulivyofanikiwa kuingia hapa, kwa kweli hapa palikuwa ni pori. Msije mkaopaona hivi, sasa hivi ni peupe. Hapa palikuwa ni pori, barabara ilikuwa hamna, palikuwa pafikiki. Kwa hiyo tumeanza kushambulia hili shamba kwa kuleta vibarua mbalimbali. Vijana wakawa wanatusaidia katika kufeka, wengine chainsaw katika kukata miti, na tukawa tumefanikiwa kuanza kupata sehemu ya kupanda. Ingawaje hatukumaliza mwaka jana katika kupanda, tulipanda ekari karibu 200. Sasa baada ya hapo utagundua kwamba kuna mikorosho tulioanza nayo katika swala la kuipanda. Hii mikorosho kama huu unaoona hapa tuliupanda tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka jana. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba mkorosho nao unaendelea vizuri. Mikorosho yetu tumekuwa tukipambana nayo kipindi cha magonjwa mbalimbali, tunakuwa tunaipiga dawa na kuiwekea mbolea vizuri na kuifanyia palizi. Ingawaje changamoto mnazoziona zipo nyingi, kwamba udongo huu una rutuba sana. Kwa hiyo ina maana majani yanakuwa kwa kasi. Kwa hiyo ina maana sisi tunachokifanya ni hali tu ya kupunguza yale manyasi ambayo yanakuja kwa kasi. Ndio mnavyoona mikorosho yetu tunakuwa tunajaribu kuisafishia kwa chini katika kuiwekea hali ya usafi, kwa sababu tukisema tunashindana na manyasi sana, kupambana kila sehemu, shamba limekuwa leupe namna hii, gharama inakuwa ni kubwa sana ya uendeshaji. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza kosti kwa staili mbalimbali. Kama mnavyoona, nadhani hali inaanza kuridhisha. Mwisho wa siku nadhani tunategemea hili shamba lote la ekari 330 litakuwa limeshapata mikorosho ya staili ya namna hii. Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka 3, kama tunavyoona kwamba hii mikorosho ni ya kisasa, tutakuwa na mavuno ambayo ni mazuri. Manispaa itapata pesa, serikali itapata pesa, na sisi wawekezaji kwa kweli hata sisi tutanufaika na tunachokitafuta. Sisi wenyewe tunadhamiria kwamba wawekezaji ambao tunakuwa tuna mashamba huku tumeanza kulifikiria hilo kwamba tujaribu kuplani jinsi ya kujiunga pamoja kuweza kuanzisha kiwanda ambacho kinaweza kutusaidia katika kubangua hizi korosho zetu, ili tutakapofikia ni swala la kuexport, basi tunaweza tukaexport korosho ambayo iko imeshakuwa imekamilika badala ya kuexport raw material. Ina maana sisi tutoe kitu ambacho kiko katika quality na chenye ubora. Sana sana tu tunaomba tu serikali ijaribu kutusapoti katika mazingira hayo ya jinsi ya kupata kiwanda, na kama itashindwa basi itusapoti kwa njia nyingine ya kupata granted za benki, ili tutakapokuwa tumefikiria katika kulianzisha hilo swala la kiwanda, basi tupate support tukiwa tunajua kwamba hizi korosho zetu zitakapofikia zinavyoendelea kuzaa, basi tutakuwa ile payment itakuwa inaendelea taratibu taratibu. Mwisho wa siku tutajikuta na sisi wawekezaji tuna kiwanda kikubwa na kwa ajili ya manispaa yetu ya Lindi na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Ndugu mwandishi, mimi napenda niwahamasishe wananchi wote kwa ujumla. Watu wanavyoona uwekezaji wa ndani labda ni gharama kubwa sana. Sio gharama kubwa kama wanavyofikiria. Kwa sababu ukiangalia kwamba kwenye upande wa shamba lenyewe tumepewa ni kama tumepewa na serikali. Kwa sababu kama kupewa ekari moja kwa shilingi 50,000 sio kwamba Ni lazima wewe uchukue ekari 200 au 500 au 1000. Unaweza ukachukua kadiri ya kiasi chako ulichonacho. Unaweza ukawa ni eka 10, ni eka 5, ni eka 50, ni eka ngapi. Kwa hiyo ina maana unaweza ukatumia tu gharama ndogo, na katika utakavyoanza kulihudumia shamba lako wewe mwenyewe, wewe kama mwekezaji au wewe ambaye umedhamiria, ukiingia shambani na vijana wako watatu, watano, wangapi, ukaanza kulifeka shamba, ukafika kipindi cha kupanda, utaona kwamba hii miche kwanza inakaa mbalimbali. Miche kutoka mche mmoja hadi mche mwingine ni mita 12. Kwa hiyo ina maana hata ukisema kwamba unaandaa miche yako 500 au 1000 au elfu ngapi, utagundua ni kwamba ukiwa unahudumia mche ule mmoja mmoja, sio kwamba utakuwa unatumia gharama kubwa sana kama unavyofikiria labda shamba la mahindi, ambapo ungefanya shamba la mahindi labda ekari 50 au ekari 20, na maana ni kwamba unatumia cost kubwa sana tofauti na unavyoingia kwenye upande wa mkorosho. Na ukiangalia huu mkorosho ni zao ambalo ni la muda mrefu, likishaanza kufikia kwenye upande wa kuzaa, kila mwaka ni kwamba unakuwa unatengeneza pesa tu. Kwa hiyo mimi napenda niwahamasishe wananchi kwa ujumla, mtu ambaye yuko willing katika kuingia kwenye upande wa ulimaji wa zao la korosho, ni zao ambalo linalimika, ni zao ambalo linakubali ukame, linapambana na kiangazi kama hii. Baada ya kupanda hii mikorosho hapa, ina maana ni kwamba unaweza ukadhania kwamba labda kila wakati tulikuwa tunamwagia maji, lakini baada ya kuipanda kipindi cha mvua cha masika imeendelea kukua yenyewe hadi sasa hivi inapata mvua nyingine. Kwa hiyo ina maana ni kwamba ni mti ambao unakubaliana na mazingira ya jangwa. Kwa hiyo tofauti na mahindi, inapotokea kwamba mahindi yametokea labda jua limepotea na ni mvua imepotea, basi mahindi yanakauka, lakini huu mkorosho haukauki, unaendelea kukua. Sisi wenyewe tunaushangaa, ni mti ambao ni wa ajabu sana.